Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha siku ya leo kukutana hapa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia mkutano huu umekuwa ni mkutano mkubwa sana. Hii ni hadhara ya wageni inaitwa, lakini vile vile inaitwa hadhara ya Misirodi, na vile vile inaitwa hadhara ya Kigogo wakati kulikuwa nafanyika Kigogo. Hayo majina yote yasikupe shida, ujue kwamba mwenye hadhara yake chuma kile pale kimekaa Alhabib Sheikh Mahamud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili amepokea mikoba kutoka kwa Sheikh Nuruddin, na miongoni mwa vitu alivyovichukua ni hii hadhara. Kwa hiyo ukiita Hamisi Road, ukiita wageni, ukiita Kigogo, hakuna shaka yote, ita. Lakini tunawashukuru sana mabwana wote kwa mmehudhuria leo, na hatuna budi kuwataja baadhi yao ili muweze kuwajua. Ugeni mkubwa mashallah tunaupata, alhamdulillah. Hapa tunao mabwana wakubwa wa nyumba tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao hatuna budi kuanza nao. Alhabibi Said Muhammad Badawi yuko hapa na ugeni mkubwa amekuja nao mabwana wakubwa. Ameshtuka kwa sababu anajua ugeni mkubwa, lakini tunamchukulia mwenyeji. Yuko Alhabibi Sheikh Alhabibi, mabwana wengi mashallah, Alhabibi Said Hassan Ali Badawi, tunaye Alhabibi Said Jafar Ali Badawi, tunaye Alhabibi Sharif Omar Muhammad Abdul Qadir. Huyu ni Al-Qadiri, huyu ni mdogo wake Said Uthman ambaye ni mudiri mkuu wa tarikati Al-Qadiriya. Huyu hapa amekuja leo ndugu yake, alhamdulillah. Tuna mambo makubwa hapa katikati. Tunaye Alhabibi Sheikh Abdul Hamid. Yeye Sheikh Abdul Hamid An-Naqshbandi, yeye ni mkuu wa tarika ya Naqshbandi katika eneo hili la Afrika, naye tunaye leo alhamdulillah hapa kama mnavyomuona pale mbele. Ametoka akasema aliwahi hadhara hii na kaja na ndugu yake Said Omar, huyu Abdul Hamid yuko jirani yake pale. Kwa hiyo hao ni wageni wetu kwa upande mmoja, na vile vile tuna